So I'm very happy. So ko raini chekitupche amoche ale kongoi. So ulipata umesema hiyo yako moja mbili. Hiyo amune.
Sawa.
Amune olimbo Kipsomit. Kumaanisha tunasikia. Now, amoche ale abaibai en betutab raini amun Kamuktaindet nekokoribech kokondoisewech kot keitu kasariton. Abaibai en maendeleo nekanaitu ko kokotestai. Kit noboiboenchini ko kenyor lakwet nekokisich kokakoet ak konam kolya kwendo. Akuren Landmawe ko lakwet nekikisich ak konam ketakan koet. Anai ale lakwet non kokisich amaetu kotakap kiimegei, lakini ngoet kiboiboi. Nikijaribu kusema ya kwamba nafurahia Landmawe, maana tulivyoingia vile huyu alikuwa akisema wakati mwingine walikuwanga wanne watano. So lakini vile tulivyoingia tumeangalia neema ya Mungu ikiendelea, maana kila wakati tufikapo tunaangalia yani imekuwa Landmawe imekuwa. So nikajaribu nikasema kwamba nimefananisha Landmawe na yule mtoto mdogo ambaye amezaliwa, maana anaendelea kukua. So that's great. Tunafurahia sana maana inaendelea kukua. And now today I am going to speak about the heart. Jaribu kuongea juu ya moyo. Kila kitu ambayo unatenda ni moyo. Usipokuwa na jambo hilo ndani la moyo wako, huwezi ukalitenda. So I am speaking today about the heart. Ile kilicho ndani yako. Kuna watu wengi ambaye mambo ambaye wanafanya sio ambaye inatoka ndani ya moyo wao, bali inatoka kwa mtu mwingine, labda kwa rafiki yako ambaye amekuambia tufanye hii, lakini kwa undani ndani ya moyo wako haukuwa na hiyo. Bwana asifiwe.
Mm.
So today I'm speaking about the heart, ile iko ndani. Hebu tuangalie katika kitabu ya Yeremia 17:9 to 10. Yeremia 17:9 hadi 10. Ili tupate kuelewa ya kwamba moyo inakuanga namna gani. Hebu na tusome.
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Tumesikia kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu
Vyote.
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 Ni mwovu kupita kiasi.
Ni muovu kupita kiasi.
Ni nani awezaye kuijua?
Ni nani awezaye kuijua? Twende tu pole pole ili tupate kuelewa. Tumeambiwa ya kwamba moyo ndio mbaya zaidi, na nani anaweza kuijua? Tunajua ya kwamba tu yule anayejua kilicho ndani ya moyo ya kila mmoja ni Mungu tu peke yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Na wewe, maana huwezi ukajidanganya. Tumefundishwa lesoni siku ya leo, tumefundishwa amri 10, tukapata kujua ya kwamba huwezi ukajidanganya. Bwana asifiwe.
Bana.
Sirija time maybe unasambia jirani yako na kupenda, lakini ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako unajua ya kwamba kabisa simtaki.
Simtaki.
So kufika wakati ambao unamsalimia tu juu, lakini ndani ya moyo wako inanungunika. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini tunajua ya kwamba lazima tujue ya kwamba kilicho ndani ya moyo wetu haikuwe ni kitu mzuri ambaye itakusaidia na isaidie mwingine. Maana kama uko na vitu mbaya ndani ya moyo wako itakuumiza hata we mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haiumizi jirani yako tu, bali hata wewe utakuwa unaumia. Maana vitu ambayo iko ndani yako ni vitu mbaya. Hebu endelea.
Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, ili kumlipa mtu kwa kadiri ya mwenendo wake, kwa kadiri ya matendo yake yanavyostahili.
Yes, tumeambiwa kwamba yule anayelipa mambo ambayo ni maovu ambayo iko ndani ya moyo wako ni Mungu. Ndio nikasema ya kwamba mambo mabaya ambayo iko ndani ya moyo wako inakuumiza. Because wanasemanga the wages of sin is death. Mshahara ya dhambi ni mauti. Kumaanisha kwamba ukiwa na vitu mbaya ndani ya moyo wako, mwenye kuumia ni wewe, sio mtu mwingine. Ukiwa unaandaa vitu mbaya ndani ya moyo wako kwa jirani yako, sio jirani yako ambaye ataumia, ni wewe. Kile anibale keringet komebal neliana. Lendo bala kirogenge amun imuch konye nenyokolyone. So kit nemiten oritab Muguleldang'ung ko noto neinyoru. Ngot ko miachen inyoru tuguk chelyonotin.
Chemiachen.
Ko ngot ko yachen ko inye kora nenyoru tuguk cheyachen amun kole Kamuktaindet ane neliponun tuguchon miten muguleldang'ung ano?
Orit.
Orit. Haleluya.
Amina.
Ane neliponi. So kenoe tupchosiek kele kokile any kaberberi muguleldo. Muguleldo ko kaberberindet zaidi. Sikemwa kele kaberberindet muguleldo zaidi, nan koetenin ot iyai tuguk chemiachen. Aiker, angen ale kakimwa ng'alechon bo tarikit 12. Ko muguleldo neng'ololun, ngele ot itinye 1000 en mabuket, ako kakemwa kele ongesirgei. Kolenen muguleldo, ikoitoi. So ko muguleldo nelione neng'olole.
Nebet.
Aya, muguleldo kora sait age kong'ololun kora kole ikoite ba. Nyolu ketoretis, ilian ikoite. So ng'olole muguleldo tuguk chechang. Najaribu kusema kwamba kuna vitu ambaye saa zingine moyo wetu inatukataza tusifanye, na kuna vitu zingine ambaye moyo wetu inakubali tufanye. Kumaanisha moyo wako inakuongelesha kwa kile jambo ama kila jambo ambao unaweza kulitenda. So tutende mema, tufanye mazuri, na mambo mazuri ipate kuishi ndani ya moyo wetu. Hebu tuendelee katika kitabu ya mambo ya Walawi 19 mstari wa 17 hadi 18. Tupate kuelewa sana. Hebu na tusome mambo ya Walawi 19:17 to 18.
17.
19:17 to 18.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Tumesikia kwamba usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Kuna watu wengi ambaye wako na chuki. Akiangalia mwenzio akiendelea, moyoni mwake anaumia sana. Nasema huyu angeendelea. Bwana asifiwe.
Amina.
Akiona mwingine amebarikiwa, ndani ya moyo wake anaumia. Anasema huyu angebarikiwa. So tumeambiwa ya kwamba usije ukamchukia ndugu yako ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Hebu msalimie mwenzio na ambie unanipenda.
Unapenda boyo? Nakupenda sana bwana.
Unajua kwamba labda kuna mwingine hata anakuchukia bure. Na nguzu notitaga buch to mosiria lakini mamache kongesha maingo nyoko tienenda. Na ni bure, maana umeshindwa, haujui kuimba na SHAMINE akikuja hapa akaimba, na huyu anajifanya kila siku. Na hakuna jambo mbaya ambaye huyu ametenda, lakini nafsi yako ndio imemkataa. Maana hata labda wewe hujui kufanya nini, kuimba, lakini kuna kazi nyingine ambayo unafanya.
Unafanya.
So let us be wise na tujue ya kwamba kilicho ndani ya nafsi yetu ni nini, kilicho ndani ya moyo wetu ni nini. Kama unataka mambo mazuri, hata wewe utende mambo mazuri, utende wengine mambo mazuri. Hebu tuendelee.
Karibia jirani yako kwa uwazi, ili usishiriki hatia yake.
Yes. Lazima tushirikiane pamoja. Lazima tupendane tukiwa ndugu. I know we are entering to a campaign time ambayo wakati mwingine unaweza kumchukia mtu bure. For example, we are here, tuko nao wandugu kutoka wapi? Kisii. Labda tutakuwa na Wajaluo tatu, Maragoli wote. Maana tuko katika taifa ya Kenya ambayo tuko watu wote. Lakini stranger time ambao unaweza chukia mtu bure. Ati kwa ajili ya viongozi ambao wako wapi? Wako huko juu. Labda mwingine anasema mimi ni wa Uhuru, mwingine anasema mimi ni wa Raila, mwingine anasema mimi ni wa Mudavadi, ama mimi ni wa Matiang'i. Mnaanza kuchukiana hapa bure. Bwana asifiwe. Hiyo mambo ingine ilitendeka wakati mwingine. Tuko wandugu hapa. Tuko tunapendana sahi. Lakini ikifika wakati huo utajua ni nini iko ndani ya moyo ya huyu. Bwana asifiwe. Tunaweza tukasema hapa tunapendana, tunapendana, lakini kufika wakati huo mimi nashika Clement kuja hapa. Mkishika kimbia. Kilicho ndani yangu kimeanza kutoka. Imetirika ya wazi kwamba huyu wa Isaya hakuwa pastor, alikuwa mbaya tangu.
Tangu mwanzo.
Yale iko ndani ya moyo wetu imeanza kutoka. 2007 ilionekana. Kasema hata pastor mwingine alikuwa pastor lakini anafanya vitu vingine ambaye haistahili. Ako na chuki. Anachukia mwenzake bure. So as we are watu ambao wamesi, Lazima tuwe kitu kimoja. Tujue ya kwamba Biblia inatuambia we are one. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko moja. Hata watu wengine wakigombana namna gani ambao hawajajua neno, Tuseme sasa Raila amefanya mambo yake, ama Uhuru amefanya mambo yake, William Ruto amefanya, hiyo ni yao. Lakini tunajua ya kwamba we are one. We have one thing in common. Tuko na Mesia ambaye inaishi ndani ya nafsi yetu. Tujue ya kwamba hii haibadiliki. Tumezaliwa mara ya pili, na sisi tuko kitu kimoja. So we have to be one no matter what. Hata mambo gani ikitokea, lazima tukue kitu kimoja. Matkoit kasarta neuno. Matkoit kasarta neuno. Nemuch ikere chito age ichukioni, mara kele Salem en ireu kakibel arap Ruto en olimbo Kosobet. Konyo konam Clement en kona, unajua Ruto alipigwa huko. Unajua? Yaani na huyu hata hajui Ruto. Mongen okot Ruto. Lakini yenome chito shatit en unajua Ruto alipigwa. Ne chonito? Kakimwa kele muguleldo kotinye kabwatutik chelionoti chesomis. Haya, kuna watu wengine wakati wengine huko kwetu, yani tulikuwa na marafiki ambao walikuwa wanafanya kazi yesterday. So kufika wakati kama huo, najua Clement ako na TV kubwa, ako na sofa set kubwa. Kwa maana moyo wangu ni mbaya, najua kabisa lazima huyu Clement nitimue aende nipate hii vitu. Nakuja mimi naambia Clement, wewe kata mbio bwana, tutakumaliza. Kumbe unataka Clement aende uchukue vitu. Hiyo ni roho mbaya, roho chafu. So wakasema usije ukachukia mwenzio. I know tunaelekea mahali kama hiyo. Na napenda sasa, na tunaomba Mungu kabisa watu wapate hekima na wajue ya kwamba we are one. Bwana asifiwe. Tuko kitu kimoja. Ndio isifika wakati ambao hata Wakristo wanafika wakati ambao wanasema ati huyu ni Mkisii, huyu ni Mjaluo, huyu ni Maragoli, huyu ni nini. No. Hiyo ni vitu mbaya ambaye haistahili kwa yule ambaye ameamini neno. Kama unahitaji ufalme wa mbinguni, Yerusalemu mpya. Kama unataka kuingia Yerusalemu, huwezi ukaingia Yerusalemu ukiwa na chuki. Bwana asifiwe. Hakuna mahali utaenda, utakuishia tu hapa na utaelekea jehanamu. Hebu tuangalie katika kitabu ya Mathayo 5 mstari wa 21 mpaka 22. Tunajua kwamba hata ukikasirika bure. Tuseme sasa hutaki kuchapa Clement kwa maana unamjua na anakujua na umkasirikie bure tu. Sasa anafika kwako, maana kwa kabila yake anafika kwako hutaki kumkaribisha. Anawata hata ukimtusi. Tunajua ya kwamba Biblia inatuambia kwamba ukifanya hayo umeelekea Gehena. Hebu tusome.
Mmesikia walivyoambiwa watu wa zamani kwamba usiue.
Usiue.
Yeyote atakayeua atapaswa hukumu.
Yeyote atakayeua atapaswa hukumu. Hebu endelea.
Lakini mimi nawaambia kwamba yeyote atakayemkasirisha ndugu yake atapaswa hukumu.
Mimi nawaambia kwamba
Tena yeyote atakayemwambia ndugu yake raka atapaswa kujibu kwa baraza la Wayahudi.
endelea. Raka, tumejua kwamba tumekanywa na tumeambiwa ya kwamba tusije hata kutusi. Maana kutusi pia ni dhambi na utaingia jehanamu. So tupate kuendelea sana katika neno na tupate kujua aswa neno inatufundisha nini. Inatufundisha undugu, inatufundisha tukue pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee katika kitabu ya Mathayo 6 mstari wa Proverbs. Proverbs 3 5 to 6 ili tupate kuendelea kusikia.
5.
3 5 to 6.
Inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala
Mtumaini Bwana kwa moyo wako yote.
yote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Tunajua kwamba ukitegemea akili yako utatenda mambo mengine ambayo utashangaa, ambayo hata dunia watashangaa, na ni huyu kweli tulikuwa tukifikiria ni mtu wa kanisa. Maana hakumtegemea Mungu, hakupatia Mungu roho yake. Unajua ya kwamba ukimpa roho yako Mungu atakutumia kwa njia iliyo sawa. Maana tunajua ya kwamba shetani anazunguka. Shetani anazunguka akitafuta roho atakayemdanganya, alafu uelekee upande wa Gehena.
Lakini ukimpa roho yako Mungu, utapata hekima, utapata busara na utakuwa mtu tofauti na watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa mtu tofauti na watu wengine. Hebu endelea.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zako zote umkiri.
naye atayanyoosha mapito yako.
Yes, tunaona kwamba ukimkiri Bwana katika kazi yako yote, ukimkiri katika kazi yako yote utafanikiwa katika maisha. Maana amesema yeye ndio anayelainisha njia zako zote. Lakini bila Bwana mambo yako hayaenendi kwa njia iliyo sawa. Maana tunajua kwamba yule mtu ambaye hajaamini neno, yale anatenda ni mabaya. Hata nyinyi, for example, kama mko umeamini neno, tuseme mko hapa Nairobi, ingekuwa mambo ingine. Jeborgia sasa angekuwa akijua sabato zake. Tumo ingen. Ndo miten Nairobi yu kotomo tai logoiwek chemiachen ko chang tuguk chekeyoe Nairobi. Chang tuguk chekeyoe Nairobi yu kwakere ale makororon. Kuna vitu mingi ambayo inafanyika hapa Nairobi ambayo sio mzuri. Kumaanisha kama nyinyi hamkuwa mkijua neno, ungepatikana mahali pengine sahi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamechoka? Haleluya.
Amen.
Hamjasema lakini mimi naona tu. Maanisha labda hata nitaongea watu wengine hawawezi wakasikia tena. Mwili inachoka. Na hiyo sio siri. Hiyo ni lazima mwili choke. Hata kama mimi ningekuwa huko ningeshakuwa saa hii labda nimechoka. Lakini Mungu atatusaidia tupate kujua ni nini haswa inabidi tukue nayo. Nilifurahi sana tukiwa tumekuja pamoja na kuendelea katika neno. Mimi naona saa hii sasa all counties wako hapa. Nakuru, Kericho, Bomet, Kisii County, na bado tunakaribisha wengine ili tuendelee pamoja. Maana Mungu apende watu wengine kuliko wengine. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 34. Inatuambia kwamba Mungu hana partiality, sio kama mwanadamu. Wanadamu wako na partiality, lakini Mungu hana partiality, anatupenda sisi wote. Hebu angalia.
10:34.
10:34.
Ndipo Petro akafungua kinywa chake akasema,
Ndio Petro akafunua kinywa chake akisema,
Mungu hana upendeleo,
Mungu hana upendeleo
lakini katika kila taifa kila mtu amchaye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye.
katika kila taifa. Mbele sana. Tumejua kwamba Mungu hana upendeleo. Maybe as we are mankind, we have partiality. Lakini Mungu wetu amesema yeye mwenyewe ana partiality. Tunaweza kosana kwa mambo ya kikabila vile nilikuwa nimesema, lakini Mungu hana ukabila, anatupenda sisi wote, maana akaja akafa kwa ajili ya watu wote, akatukomboa kwa dhambi. So tunajua kwamba vile Mungu sasa alitupenda, nasi hata sisi tupendane, tupendane kama wandugu, tupendane kabisa kama wandugu. So Mungu ametuambia kwamba hana ubaguzi. Hebu tuangalie 1 Samuel 16 verse 7. Tujue ya kwamba Mungu haangalii kama wanadamu. Wanadamu wanaangalia sura, lakini Mungu anaangalia ndani ya nafsi yetu, ndani ya moyo wetu. Mungu anajua chochote. Hata kama kuna mtu hapa ambaye ananichukia, Mungu tu anajua kumbe huyu ni mbaya. Aksamis chichi. Safari mie waliana. Akoya. Ne suriye ne tumia mara miten nguni kabisa komiten chito nemonamegei en kokwet. Lakini kongen Kipsengwet amun ingen muguleldo orit. Ingen kole ya chichi kabisa makararan. Mara mi nekokosirgei kokana kinyo. Ko nimiten yu sabato imara ko mara kiamta kelen haleluya. Imara ya koroi kana kole ya samis kabisa ne. Chekenu to kwero akinye koyake maritet en. Yani ichobe tuguk chelionoti cheyachen en muguleldo. Ingen ine Kipsengwet kole isamis. Ngandan imi yu itieni ko iliana. Kwa hiyo nasema ya kwamba kuna vitu ambayo unajua mwenyewe na kuna vitu ambayo Mungu hata anajua ya kwamba moyo wako umejaa vitu mbaya. So ukiwa hapa labda unatudanganya, unaimba, lakini Mungu tu anajua ndani ya nafsi yako ni nini iko ndani ya nafsi yako ama roho yako. Hebu tuendelee.
Inasema, Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli, usitazame sura.
usitazame sura yake wala kimo chake, kwa kuwa nimemkataa.
Kwa kuwa nimemkataa. Maana Mungu alikuwa akiangalia ndani ya moyo.
Bwana hatazami katika vile vitu mwanadamu avitazamavyo. Mwanadamu hutazama katika sura ya nje,
Mwanadamu hutazama katika sura ya nje.
lakini Bwana hutazama.
Ngoja kwanza, matichoke nyo, anyi nyo kabisa. Bwana asifiwe. Usiende haraka, napenda hapo sana. Maana amesema mwanadamu anaangalia mambo ya nje, lakini ndani ya nafsi huwezi ukajua ni nini zaidi anafikiria. Labda unaniangalia sana, unasema sasa amejivaa mzuri, amekaa mzuri, ako na sura mzuri, hata akiimba hivi, hata akicheka, Isaya yako mzuri, lakini labda ndani ya nafsi yangu kuna vitu vingine mbaya. Ni kama jeneza. Jeneza ukiangalia juu, kwa mtu ambaye anaangalia jeneza mara ya kwanza, labda ajui jeneza, naweza ambia mtu nimependa hii kabati sana, nikichukua nyumbani itakuwa mzuri. Mwenye ajui jeneza nasema ni mzuri sana, hata vile imeundwa ni mzuri sana, lakini akiambiwa sasa, unajua nini? Mwenye iko ndani ya mtu amekufa. Oi! Anaanza kuwacha kwa maana amejua ni nini iko ndani yake. So tumeambiwa sana, Mungu anaangalia ndani ya nafsi ama roho zetu, moyo wetu. Lakini sisi tunaangalia juu. Kama yule sasa mtu anasema hii jeneza ni mzuri, ni kabati. Hata ndani naweza chukua niweke vitabu hapo ndani, niweke vitu yangu hapo ndani, nifunge. Lakini ukiambiwa huyu, hii kitu ambayo iko hapa inatumiwa kwa ile mtu amekufa. Sasa hiyo unasema sasa hii kitu ni mbaya. Hii ni mbaya. Lakini vile ulikuwa umetazama juu yake, ulikuwa umesema ni mzuri. Ni mzuri. So hata sisi labda unaweza angalia mtu sura, unasema ni mtu mzuri, lakini ni mtu mbaya, kwa maana nafsi yake ama roho yake ni mbaya. So tusiangalie juu sasa. Hata wenye wanataka oa, wenye wanataka olewa, usiangalie juu, utaanguka. Kaja mjamba ruti kidogo weje. Makikere barak. Ile kune mara ikere tinye karit. Kakonyo komie konyo ng'alalen yun, Bwana asifiwe. Ibare nanyun tai kabisa. Lakini kele boisiek aleni boisiek kong'ololchin ewon chichi. Karan kabisa ko mara konye ake ne makaran ata karan mara Bwana asifiwe. Lakini karan muguleldanyin kabisa ya tuguk chelianot. Kobore barnotichu ng'oniain kabisa. Kiburwon chito silile tai. Katui okot. Lakini amun kere ano? Kele barak. So komwa kole Kamuktaindet nekere muguleldo. Kimi tun chekibore Tabutany ak Cheplanget. Kale kitun ko kimi lakwa nekibore Tabutany. Ndaeleza kwa Kiswahili, nieleze kwa lugha kwanza. Kale kimiten chito nekibore lakwa nekibore Tabutany. Ko Tabutany ini ko ki mrembo nekikararan. Ko keny olikinye ko kirarunoti kwonyik, kichang murenik komomi kwonyik, mau kasari. Chang ra kwonyik kotuten murenik. Kole ko amun kituten murenik kecham Tabutany. Kole ko kibwone biik koito, bwone biik aina aina. Ko ngoit kelei Tabutany nini nekokonyo koito, konyokoker any kong'eten niton. Kole olen non kong'et ko. Yaike cherambai kelyek, kocheng kocheng momoche. Koit age kora nemalach, okororon is bichu miachen. Kole olen kole tun kolachkei cheplanget. Ak kwarun kotutiet ak kotorchin en longit orit ak konyo ak kokwer konfat. Kokere any Tabutany komie kole olenjin any noto korik kabisa amun kikokwer Jesu. Kele Tabutany ile ne kole ot kotomi ole ko karan ano baba. Mami kit age netakelyan. Kele Tabutany kerian kole karaya. Kebany. Lakini kingokakoitita gaa kole kobor surait cheplanget amun ka cheplanget lakini kalach suit. Kole kosto any cheplanget tuguk tugul any kotok is ko cheplanget koyait any. Kole Tabutany kimalian kimongen ale uni ng'alek. Amun kikoker ano?
Barak.
Kiker barak. Kero matoker barak. Haleluya. Matoker ano? Ano ale kimiten Nairobi. Komuch iker barak. Chang wadosi ini koker kochang karisiek. Komuch kobwa wadosi ak karisiek. Nyokolenjin hi, kole hi. Kurenon anum acheng'e partner. Nan ot konde ake simoit kole acheng'e partner neu ni neu ni neu ni. Komuch ile kotwo. Kit ake ang'eten meletet. Tinye karit, mokoriot, imuch ot kikwal apartment, yani korik chon kororon kolenjin ot akonin agenge buch. Iker any barak.
Lakini en orit komengen ile tesetai nee. Mi lakwet age nekitun korik. Nekole kikonyo somanet kole konyor chon kibore sponsors. Be very careful. Konyor chon kibore sponsors. Kole ko ngap kait in konyor sponsors lakwet kole ba kitatun asobe neten tinye karit chichikan, money is not a problem. Problem is how to use it. Kole ko amun in kikakosir lakwani nibore koit kole bakosich kole sobe kane chu kitatun koyotok sot. Ko kilenen lakwanoto katako kenyisiek any cheloen kitom kobit biik chekachang'a chekasoman ko kiker lakwanoto kuon bo maana. Kale kokosyin ak lakwanikan ak kechomyo kolipan kot ne tuguchan tugul. Birto lakwet simoit bendi olin bo gaa bore baba matosich wasiwasi mi chorwenyun kwosich en ireu nebunu korik chematayach ko kokotoreton matosich wasiwasi kobore kakitun biik en gaa. Kongoi lakwani ama kotatun chi netoreton amun terter olimbo gaa. Kobur lakwanikan kole kiolchi kot neo en town. Kiolchi karit ak kiolchi kit age tugul. Betut agenge kole kosir baruet chichikan kosirchi lakwanikan akobakach en meset. Koit lakwanikan wany kalyan amait bore oker nini baruet nemi meset. Kole kelei lakwanikan kongoi kabisa en atebet nekibur ako kiotoretin kiisich korik itinye karit ak tuguchan tugul. Lakini malichan chuk kosikotoretin en kit agenge. Betut nekiibe borong'ung kwo gaa kotoretin amun boe toek tugul ak kotoret sigikuk momi kiy nelione nesereti kwaheri ane ko kwamioni ako kwachenge kampunit nekilione nekibendi tugul. Ko ki miondo nebo AIDS en kasaraton. Kole kiker lakwet kityo kole kakouit mamuche chekichuton amanda bii ak kichutwon anyono.
Naga.
Kocheng rokoet ak kong'opkei. Kenyor lakwet any bore kwaheri kwaheri. Kikwo kounoniton. Ako kilenen karalianen kosob. Kilenen kotou sobet lakini kitok kit nekikuren betet.
Pete.
Ko king'opkei any kokakosir baruet akine akomwa kole atechini lagok tugul simachut mestet nekwalianen nekwachut.
Oya.
So be very, be very careful, eh? Very careful. Yoche keikun very careful amun ui kasi. So nimesema kwamba tusiangalie juu. Kwa nikisema historia moja kuhusu mtoto mmoja ambaye alikuwa amekuja masomo, so akapatana na sponsor. Maana tumesema hapa Nairobi ma sponsors wako wengi, wako na magari, wako na pesa. So huyu sponsor alikuwa mgonjwa, so akamdanganya huyu mtoto mpaka wakakaa na yeye. Mtoto akifikiria kwamba labda nimepata mtu ambaye hata ataniona, nimepata mchumba. So akaambia watu wa nyumbani, msiwe na wasiwasi, maana nimepata mtu ambaye ananisaidia. So walipoendelea, huyu mtu alikuwa mgonjwa, mgonjwa ya AIDS. Wakati mmoja akaandika barua akimwandikia huyu mtoto, akawachia yeye ndani ya nyumba, akiambia kwamba nimekusaidia kwa kila kitu, lakini hiyo mali itakusaidia ulazwe mahali pema na itasaidia watu wenu huko nyumbani wawe na mali mzuri. So huyu mtoto kusoma hivyo akaona ya kwamba hakuna haja tena kuishi, afadhali nikufe. So huyo mtoto akajinyonga akiandika barua ya kwamba watoto wote ambao umekuja kusoma ama wengine wote ambao mko hapa, msije mkaangamia vile nimeangamia. So akatoa hiyo story yote. So tupate kujua kwamba hiyo ni vitu ambayo unaangalia juu, ambayo huwezi kuangalia vitu ya undani. Lazima tuangalie undani, tuangalie ni nini inatupasa. Most of the youths ni influence ambaye unadanganywa na rafiki yako. Ikere shema ngomie nguni kukalach marindet nekoi kabisa. Lakini amun choronok kelenjin kibe. Unakaa kama mtu wa ushago. Unakaa mtu kama mtu wa ushago. Lazima uchanuke. Kangenyoru shema ile kakolach ngoriet nekibore in fundi kaiba material. Aiker kaibore le shema ngile bila tuko tao.
Mimi nimeshaambiwa. Nimeshatoka hiyo.
Oh, kale kikemwoun.
Nimeshaambiwa.
So, kokere amut kebwone. Jana tulipotoka huko ndugu Digon. Tukamwangalia mwingine alikuwa amejivaa kwa njia ingine mbaya, labda alikuwa mtu wa lugha. So tukakuja kidogo hivi, Digon akasema Hebu angalia vile amevaa tu nusu tena amepasua. Kumbe alikuwa anasikia.
Alichemka.
We, mind your own business. Akaanza kupiga kelele maana amesikia ni nini ilikuwa ikiongelewa juu yake. So nikajua kwamba hapa ni kubaya, hapa ni kubaya. Niko na alikuwa amesema huyo ndugu alisema kuna wengi walikuwa wanarudishia mwili shukrani. Lakini sio kurudishia mwili shukrani, ni kuharibu. Wakati mwingi nilikuwa nimesemanga watu wengine wanasema wanachanuka, lakini ni kuchafuka tayari.
Kuchafuka.
So Mungu atusaidie ili tupate kujua kwamba tulikuja nini hapa.
Kuchanuka si kuchafuka si kuchanuka.
Maana tunajua sisi wote ambaye tuko mahali hapa, sisi ni wageni.
Ma.
Sisi sio wenyeji wa Nairobi. Nani hapa na shamba hapa Nairobi? Weka mkono juu. Sisi ni wageni. Sikia wengine wanatoka Kisii, wanatoka huko.
Mm.
Jua ni nini sasa ilikuleta kutoka Kisii mpaka hapa?
Ni kweli.
Sio wakati mmoja ambaye tutakusindikiza hapa, unaenda Kisii, tunaenda kuimba mie para ne tuligo ilo chengoro ye.
Oi. Laja.
Sio, hatuwezi kukusindikiza tena unaenda Narok tukiimba hivyo. Tukisema sasa kujaribu kusema historia yake, anasema kiwa Nairobi ko kitokokilege ne kayanet en biashara. Lakini makinai kele kiam ne kot kowek let en kayanet kot ko nguni ko kokwo. No ng'alechon kabisa ko tuguk chechobot sikeba. Tuguchon amwoe ko tuguk cheyookse. Kimi lakwet age nekibo komosin bo Belgut. Ko kinyokonyor akine sponsor. Kikibore ng'o kitakeyai kesit noto kokoromit. Kikuren ng'o Keino ko?
Masi. Masi.
Kibore Mercy.
Chelang'at.
Kamiet amun ongen. Ko kiit kebar lakwanoto. Ako chekobore ko sponsors. So ko kit nekimwoe kelenen yoche inai kit nenyone Nairobi. Yani karon kenyorun en street kemaa kebore kinyi surait kele kamwa anan mwa ine amun aro ale mewoloksei. Kakisema ine non. Ako noto any ngandan ine kamach kosal kutit ak konyek. Inye ko noto. Konyas biik kelenen kokosiar bolik lakini kowendi en oret nematakoik noto. Ongeikun chekichobotin. Nei barnotiot ikilgei nai ile barnotiot ak itonon kotatun inyoru maning'otiot en oret neliana nekararan.
Nekararan.
Nei boiyot inai inye ile iboiyot. Yani tun kocheng'onu lagok kosinye chang checheng'onu lagok chepyoset bore. Uliangalia baba Kevin Nairobi. Akipiga simu, we uko wapi? Niko na ile mjengo mrefu. Kaseret chepyoset. Sereti chepyoset cheng'in en Nairobi. Kebore keit ireu omiten ak Wanjiku ak Wairimu en ireu. Kibeku kabisa iteite mshahara tugul kokeshingei ireu makobendi ano? Mabendi gaa. Nai kit nekiinyone en gaa korok. Inai ile kianyone anyacheng. Ako nesire ko arib kayanet nolione.
Katit.
Chang kikobwa Nairobi akole mami kanisa Nairobi kobek ine kounoto. Kobek ine kele mamiten, kele mami. Kele inye itieni en kwenutab Nairobi lele Yashua Mesia en yu mshamba wewe. Maobwat kit neu nono okwek tomomi. Tolelen hapana kekasech kebore Landmawe ane. Oh Yashua. Ak kutit makatet. To kiobe keny. Lakini maoker tuguk cheu chon kiongen kit nekiolione.
Nekiobwone.
Nikiochenge matowalak any. Amoe kotestai tupchoinotin nebo Kamuktaindet kouniton. Mongwany kora kitambaet ak ngoroik. Ngele nan keba tor kele uon kikechanukan kimoche kebakach chukibo resop.
Mm.
Le konyas biik any kokisto kitambaet kiitu kanisa ak ngoroik chenwoken. Kaikait ireu komoketieni ot kibo Mesia nekinyoketieni yani konam kok kimoto huyo Bwana Yesu atarudi Le kakoik town kaa. Kibore keit any kokitokwano itondo. Ibakaten le amun kakoik town. Nyon en itondo ak kit nekimi muguleldang'ung isop kounoto en betusiek tugul. Bwana asifiwe. Utanisamea nimekoroga sana. Mimi napendanga kukoroga. Na mimi nasema lazima tusibadilishe tabia ambayo tulikuja nayo.
Mm.
Labda Kilima alikuwa mimi namjua kabisa Kilima nako mzuri. Lakini kufika wakati mwingine maana amekuja town, anakuja kwa tabu environment ya town. Unapata Kilima sasa amevaa ile long nyingine imefinya watu, ile imekatwa katwa pia. Akikaribishwa hapa kuimba anasema huyu Bwana Yesu. Utashangaa na ni huyu nilikuwa mimi namjua ama ni mwingine? Maana the environment ambayo umekuja imekubadilisha. Nyinyi mbadilishe watu wa Nairobi waige mfano ambao mko nayo kuliko kubadilishwa mfuate mienendo ambayo wako nayo.
Kuna.
Najua pesa nayo ni vitu vingine. If you want to know somebody now, just give him a million or give a million or him. Alafu utaangalia vile atakaa. Tuseme saa hii mtu amewin loto 1,000,000. Kufika hiyo wiki ingine mavazi ambayo atavaa utashangaa. Takuja na mavazi ingine ambayo yani chetiriren ushiku. Siketangas kele huu kotom. Kakosalit kutit koik kiteremia. Ako makotinye wakati. Nyoko kokirkire kityo en kanisa nebore, style. Tinye shughuli chechang amun kabaken karit en moche kolya. Moche koketat ko. Ako money is not the problem. Problem is how to you use it.
News.
Moche koboisien tuguk chemi. So ko nekamwa ale mongowalech. Amache ketestai kounito en betusiek tugul. Kotatun kemwa kele tupchosiek chebo Salem chekikaba Nairobi ko kibo koyai kit nemie amun kibo kowal ot biik alak chebo Nairobi. Mamoche keng'etun kouniton kityo. Mae kasarta nekilenen kimondoi en ireu kebokokto ot keswek che meng'ikab Nairobi. So noton any tupchosiek chok amoche ale kotoretech Kamuktaindet ak kokimitech. Sitakuwa na mengi. Maana wakati imeyoyoma ak angen ale takemwoe chechang. Tutasemezana mengi tukiendelea pamoja. So sitakuwa na mengi. Vile nilikuja Chemalal mulisalimiwa. Otoje?
Kitaja.